Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Na ikitokea labda ex wako anataka uende ukaperform kwenye harusi yake, unaweza kwenda?
Bro, pesa tu. Safi kilo.
Magoma gani ambayo unaweza kuwa nayo mawili ukasema yo, lazima nianze nayo mzee?
Gongea X. Afu kama nampigia I wish na muishi, afu akipi nampigia donke, yani kwamba sijali wala nini.
Yes, sir, bana, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo tuko na exclusive interview na mtu mzima Kusah. Bana, ni aje mzee?
Eh bwana, kama kaa bro.
Mishi nini?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bro, tumeachia X, ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa sasa hivi. Mapokezi yake unazungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nikitoa goma nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Tanzania naona na naenda. X iko trending mpaka leo na ni audio tu, inakaribia viewers 100,000 na ni audio tu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na mpaka sasa hivi tumetaa message iko trending Audiomack, iko trending wapi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu.
Okay, fine. Ulivyokuwa unaachia X ulikuwa unazingatia kitu gani kikubwa sana akilini mwako?
Okay, mimi katika nyimbo zangu naishi sana katika uhalisia. Ndio maana nikitoa I wish mtu anakuambia alikuwa anafunga ndoa na Aunty Ezekiel. Nikitoa Denka, mimi Aunty Ezekiel anasema ajali. Nikitoa X kama mimi ex wake. Kwa hiyo naangalia sana katika uhalisia, naangalia melodies ziwe kali, lakini naangalia pia utofauti wa muziki wangu na kufanya uwe ule ule. Ndio maana mimi muziki wangu utasikia sijui tusi sijui la nini, utungo kali, melodies kali, beat kali, kwa kitu kama cha nimekiangalia kwa nyimbo yangu nikaona ina vigezo vyote, basi nikaona iwafikie Tanzania ni wakati mwafaka.
Okay, kwa 100% tukisema kwamba ilikuwa ni dedication kwa ex wako ambaye amekwisha kupita. Tunaweza kuwa tumepatia labda.
Hapana. Unajua kwenye maisha sijai kufanya kitu kwa sababu ya mtu mwingine, ila sometimes nafanya vitu kwa sababu ya fursa na wakati ambao upo kwa kipindi hicho. Kwa mimi kuaga nikiona watu wanaongea maneno maneno naangalia hapa nifanye kitu gani ili na mimi nikiniingizie hela maisha mengine endelee. Kwa hiyo na X ilikuwa na wakati wake sahihi, lakini sijamwimbia yeye kabisa. Wallahi.
Okay, ilikuwa ni tarehe 6 mzee wangu, tulionekana Kenya mwezi huu hapa ulikuwa na show. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Watu waliweza kuvibe kinoma noma. Mziki wa Tanzania, Kenya ume experience kitu gani? Watu wanauchukuliaje?
Bwana, yani sijui nikueleze vipi. Yani mimi nahiti Kenya kuliko Tanzania. Ni bro, mimi Kenya nikitoka sehemu tu yani hivi, hey, yule Kusah I wish yule. Kwa hiyo sijui wana appreciate sana, sijui wanajua vitu vizuri na wao sana pia. Sijui wanatupenda sana, ila sijaelewa kwa sababu hata nikifika club bro, yani watu yani unajua ile noma mpaka unaona yes, kweli nimefika sehemu.
Na kuna collaboration yote ambayo umefanya kule, kwa sababu ulikuwa na media tour, tumeona umetembelea katika vituo vikubwa vikubwa vya TV, vya radio. Kuna collaboration yote ambayo umepanga kufanya na msanii wa Kenya?
Sio kupanga, nishafanya na I think kwa Kenya nishamaliza kwa kipindi hiki sasa. Nimefanya kazi na Femi One, nimefanya kazi na dada yangu, rafiki yangu kipenzi Jovio, nimefanya na msanii bora sana sasa hivi Kenya anafanya poa, anaitwa Saru, kama unamfuatilia, anafanya poa sana. Nimefanya kazi na Kelechi Africana. Kwa hiyo nimefanya kazi na Wakenya wengi sana na I think kwa muda huu kwa soko la Kenya inanitosha sana kwa kipindi hiki. Yeah.
Okay, fine. Tukirudi kwenye mziki wako, umesema I Wish ni kubwa sana toka Kenya, Tanzania imekuwa kubwa sana. Kipindi unaifanya I Wish, ulihisi kwamba ingefika hapa ilipo miezi mitatu tukiwa na viewers zaidi ya milioni 5 huko YouTube mzee, ni moja kati ya achievement kubwa sana. Ulikuwa unawaza hiki kitu?
Kusema kweli sikuwaza hivyo, lakini mimi naamini sana katika wakati wa Mwenyezi Mungu. Mimi bro ni mtu ambaye nitoka mwanzo nikitoa ngoma zangu najuaga zitaenda, yani hata zipo hit na kuonaga naumia, naona mbona iende wakati kuna watu mimi naandikia ngoma tu yani naona simple afu zinaendaga. Kwa hiyo nilikuwa sijafikiria katika swala hilo, lakini imenipa hope na imenipa moyo sana katika kazi yangu. Yani ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu na I think sasa hivi ni muda wa kwenda tu. Yeah.
Okay, Jacqueline Wolper uliweza kuposti ukaandika kwamba alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye amepushi sana I Wish iweze kufika katika malengo ambayo wewe uliyakusudia kufika. Ni mchango gani labda Watanzania wangependa kuelewa kwamba yo Jacqueline Wolper aliparticipate mchango huu hapa kuweza kuifikisha I Wish, kwa sababu moja ya posti yako uliweza kuandika kwamba ni mtu mmoja aliyefanya mpaka ngoma ikawa kubwa kihivyo.
Yeah, ni mtu mmoja ambaye amefanya I Wish imekuwa kubwa. Unajua Wolper ni mtu mkubwa sana na ana fan base kubwa na nimemkuta pia kwenye game ya sanaa, unajua. Lakini mtu ambaye ameonekana kwenye video yangu na sijampata senti 5, lakini kwenye video yangu yupo na anacheza muziki. Nimemtaja kwenye nyimbo yangu na amekubali na anaipokea, lakini muda wote ananipost na kuwa proud na kile kitu ambacho nakifanya. Kwa upande wangu nilikaa nikafikia ngoma hii ni kubwa sana kwa upande wangu, inabidi ni appreciate. Yeah.
Okay, Kusah, ngoma zako zinatembea sana mzee, kwenye maharusi zinapigwa. Unaweza kwa wewe ulivyo, unaweza ukafanya show yote ya harusi labda ukiwa umepokea mkiwa mmekubaliana pande mbili kwa yo bana kiasi fulani akitaka kiasi fulani, unaweza kwenda kwa participate harusi ya mtu yote.
Yeah, nishafanya sana na mimi show zangu nyingi namshukuru Mwenyezi Mungu ni private show. Kwa hiyo nategemea, lakini hela harusi inakuwa ni kubwa kuliko hela show. Kwa sababu kumbuke pale sikutani na fans wangu wengi, nakutana na watu wachache, lakini pia mwisho wa siku ni harusi, ni kwa sababu faida ya watu wawili. Kwa hiyo lazima iwe mpunga mrefu, na nishafanya show za harusi tayari hadi sasa hivi kama 8.
Na ikitokea labda ex wako anataka uende ukaperform kwenye harusi yake, unaweza kwenda?
Bro, pesa tu. Safi kila.
Magoma gani ambayo unaweza kuwa nayo mawili ukasema yo, lazima nianze nayo mzee?
Gongea ex, afu kama nampigia I wish na muishi, afu akipi nampigia donke, yani kwamba sijali wala nini.
Baadaye hatari sana.
Yeah bro.
Okay, Kusah, kulikuwa na skendo ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni kwamba baby mama wako wa zamani, namzungumzia ex wako, aliye kuposti kwamba wewe ni baba bora sana, lakini mlishindwana kutokana na imani fulani ambazo alikuta nazo. Una imani za kishirikina mzee wangu?
Sijawahi kuwa nazo. Na hata ningekuwa nazo nisingeficha. I think sio kitu kibaya kwa sababu imani haikatazwi mtu yoyote, unajua. Lakini sometimes hujui mtu kuongea akiwa katika hali gani. Unaweza kumuona mzazi mwenzangu vile, lakini mwenzio anaumia, anafanya nini. Kwa hiyo ni mwanamke na ni mzazi mwenzangu, so ameshakuwa ndugu yangu, mimi siwezi kumuongelea sana. Yeah, tuishie hapo.
No, okay, tuishie hapo, lakini ningependa kujua issue moja. Ugomvi wao wa Aunty Ezekiel na I mean ex wako Ruby unakuathiri kwa namna yoyote ile? Kwa sababu tunaona wanakuwa wanarushiana maneno ambayo mitandao inaishi mzee, watoto wanakuwa, watoto wanakuja wanaanza kuona maneno, uhisi kama inakuwa affect sehemu yoyote?
Sidhani kama wana ugomvi, lakini mimi pia ni mtu ambaye sipendi sana kufuatia vitu vya kike. Alafu sometimes mimi na mind sana business zangu, unajua, kwa sababu kuna vitu ukivingilia kati unaonekana kama so gentleman, unajua. Lakini hajawahi kuniambia kama ana ugomvi na Ruby, wala Ruby hajawahi kumuona kama ana ugomvi na Aunty Ezekiel. Na naonaga interview zake anasema hana ugomvi na Aunty Ezekiel pia hana. Kwa hiyo kurushana vijembe hizo ni huka za wanawake, tuachie wao. Yeah, sure bro.
Tuachie wenyewe, au sio? TZ zimekuja tuzo sasa hivi, tunaona serikali imeweza kuja na tuzo zao hapo chini. Unaizungumziaje hii issue? Kwa sababu ni muda mrefu tokea kile kipindi ilikuwa ni I think so mwaka 2013 Kili Music, tangia zimepotea zimekuja tuzo. Unaizungumziaje hizi tuzo ukiwa kama msanii mkubwa hapa Tanzania?
Ni kitu kikubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati nimetoka ndani kwa najaza form pale ni kwenye kategori 4 tayari. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana, na wajue tu kwamba tuzo inaongeza kitu na kiu sana ya wasanii. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona mapambano ni mengi, magoma ni mengi mapya, wasanii wapya ni wengi wanafanya poa. I think hicho pia kinavuta tu kufanya hivyo, kwa sababu tuzo ina heshima kubwa kuliko pesa. Inadumu na inaishi na inakuwa na historia kwenye maisha yako ya muziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Okay, fine. Tunaona ma legend wa nje labda Nigeria, let's say huko wanakuwa wanafanya kazi na wasanii ambao wanakuja madogo ambao wanachipukia, wanajaribu kuwapushi waende viral. Tunaona sasa hivi akina Omah Lay wanakutana akina Justin Bieber. Ugumu unakujaje kwenu yani? Labda kwa nini mabraza ambao washa penetrate huko nje inakuwa ni ngumu wakipata show yo ni muite Kusah, twende tukaperform naye LA, twende naye sehemu fulani fulani. Nyie ndo mna ugumu au wenyewe ndo wanakuwa na ugumu?
Wow, ujue bwana mimi sielewi. Sijui niemekaje, lakini wasanii wa Tanzania wengi hatupendani. Mimi naongea niko real, yani naongea ukweli. Yaani kuna muda yani unaona kabisa hata brother yako ambaye kashafanikiwa akiona unafanikiwa pia bado inamuumiza kichwa. Sio, unaelewa? Baada yeye kufurahi kukusupport anakutengenezea pia watu wakupinge wewe pia watu wasifike pale unapotakiwa kufika. Kwa hiyo I think hatupendani cha kwanza. Lakini pia tukisapotiana kama wenzetu tutafika mbali sana. Lakini cha kwanza tu mimi niseme kwamba wasanii wa Bongo wengi hatupendani. Au kama hatupendani basi tunaoneana wivu. Kwa hiyo na ndio maana kinafanya watu wengi kila mtu anachukua nafasi yake na kufanya mchongo wake mwenyewe. Yeah.
Wanakuja sasa hivi wasanii wengi ambao tumeweza kuzungumza nao, Road Music, Mangi, tumepiga nao story, wanasema yo bane, Kusah ni mtu mmoja poa sana. Tunaona komenti zao kwao kwake, mnakomentiana hivyo yani. Kwa nini unakuwa na hiyo issue yani? Kwa nini wewe ni mtu mmoja ambao unawasupport sana madogo? Ni vitu gani ambavyo unaviona kwao na kuanza kuwasupport, lakini wengine inakuwa ni ngumu sana kwao? Urahisi unakujaje kwako, ugumu unakujaje kwao?
Kwanza sijawasupport hao tu. Mimi nimewasupport wengi sana hata kabla before huko hata watu hawajanifahamu. Mimi nimemsupport Mario, mimi nimemsupport sana Mabantu, hata kama si kikubwa lakini anajua mchango wangu pia kwenye game. Lord Music, mdogo wangu Dayo, platform nimemsupport. Yani ni wengi wengi wengi, kwa sababu mimi naamini katika nafsi yangu kwamba yule ni yule, mimi ni yule. Yani ushindi wake hauwezi kuwa ushindi wangu. Kwa hiyo hata afanikiwe vipi hawezi kunifanya mimi nisifanikiwe. Lakini tukiwa wengi pia inasaidia. Ndio maana mimi na Lord tuko poa, tunafanya ngoma, kika kidogo mdogo wangu, leo nimefeli idea tunafanyaje mdogo wangu? Like kikaa bro, hii ngoma unasikiaje? Ni kitu ambacho pia kinatengeneza, sababu hatujui kesho tutakuwa nani.
Kwa sasa kwa mfano wote tukawa wakubwa baadaye, Dayo mkubwa, Lodi mkubwa, platform mkubwa, mimi mkubwa, Mario ashakuwa mkubwa, mabantu wakubwa, alafu tukawa pamoja. Itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nakitengeneza kuanzia chini ili wallahu tukue nacho na kikatusaidie pia katika vizazi vijavyo.
That is a blessing bro. Watu wengi wanakuzungumzia wakikuona muonekano wako bwana, Kusah ni Mnyamwezi, mshikaji fulani hivi wakishua. Brother Meni, Kusah ni wakishua kweli?
Hapana mwanangu, mimi kwetu kijijini sana nimetokea maisha ya tabu sana. Mimi kwa dereva boda boda kwanza niko form 1 yani mpaka namaliza form 4 naingia mjini.
Bwana
Mimi nimeishi mtaani Buguruni Malapa, nishaomba omba sana, unajua. Nishafanya matukio ya ajabu ajabu mengi sana hadi kufikia hapa, lakini si mbaya kuonekana katika look hiyo, pia ni kitu kizuri, labda anatakia mema, na mimi pia natamani kuwa mshua na wanangu waje kuwa na baba akishua pia. Ila mimi mzee wangu nimetokea maisha ya kimaskini sana. Mimi natoka darasa la kwanza mpaka form 4 sijai kuona umeme kwetu.
Bwana.
Wallahi namwambia Mwenyezi Mungu, sijaiona umeme kwetu. Yaani mpaka mimi nimekuja Dar kufight ndo tuweke umeme tuone ile taa ile bi mkubwa anaweka umeme. Sijai kuona TV kwetu. Sasa nitasema akishua hapo mzee sio sawa. Lakini ni kuhangaika tunahisi na ninavyojiweka pia. Mimi ni mtu mmoja niko humble sana. Kwa hiyo sina ule uhuni uhuni. Kwa hiyo mtu akiona kama mtu akishua lakini sio mzee. Yeah.
Da kweli mzee, blessing sana au sio? Labda tumalizie. Kusah anti amefanya surgery.
Hapana.
Kumekuwa na skendo nyingi sana yo bwana, muonekano wa anti sasa hivi ni muonekano fulani hivi ambao huenda ameenda Uturuki huko ambapo wengine wanaenda akafanya surgery. Sasa hebu tupe exclusive kabisa, hajafanya surgery.
Hajafanya surgery. Mimi tu niwaambie hata wadada wanaoangalia, hata ndugu zangu, kila kitu kinawezekana kama unatafuta pesa vizuri unazipata. Anti anauza dawa zinaitwa Sibu Slim, ni dawa za kupungua, lakini pia kuna dawa zaidi ya hizo pia. Na mtu wanaokunywa wanajua wanapungua, wanafanya nini, anachukua mazoezi. Kwa hiyo sometimes vijana watafute pesa. Mama amejitahidi sana kutafuta pesa, kwa hiyo kuna mambo kwake anamuia marahisi. Unajua kuna vitu ukifanya wewe fanya kazi, tafuta pesa alafu utaona. Yaani unashangaa unaweza kukuta mimi kisha mzee huyo huko kusema jamaa anakunywa vidonge ila nenepe. No, sometimes kuridhika na kuonyesha unataka kuwa nani. Na hata kama angefanya fikiri ningewaficha. Mimi ningewaambia tu, mimi mwenyewe na enjoy fresh yani akiwa vile, unajua ningeambia na wengine akafanye pia, ila hajafanya na ni dawa. Yeah, ni dawa.
Okay, fine. Tumalizie any collaboration huu mwaka ya international, I mean.
Yeah, international na collab na mwanangu Singa, lakini manager yangu yuko kwenye maongezi na Joe Boy very soon. Kwa Mungu akijali ya mwaka huu, I think tutaanza na Nigeria kwanza. Na Nigeria, yeah.
Bana, big time.
Yeah bana, thank you so much my brother.
Maneno yote ya kuambia washabiki.
Ay bwana, tu niwaambie tu kwamba watu wa Singida na watu wote wanaotazama mimi nawapenda sana, na bila nyinyi hakuna mimi, kwa sababu nyinyi ndio support ili nikawa support na wengine pia. Hilo tu.
Blessing bro.
We out here.
Bana, tulikuwa na mtu mzima Kusah katika exclusive interview. Ukinicheki hapa kuanzia juu mpaka chini nimevalishwa na Laka Fashion. Ni moja kati ya maduka ambayo yanapatikana hapa hapa Singida Town, opposite na zinapopaki bajaji za kwenda Jineli na ambazo zinapaki za kwenda VETA. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice. Bonyeza alama subscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Behind of the camera I got my brother from another mother, Jaydanshined. Ukimfollow katika ukurasa wake wa Instagram utakuwa umetisha sana. We out. Ciao.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.